Sisi kwema, sijui wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nipo vizuri.
Ndio, ndio.
Tukianza na habari zetu za hapa ndani ya mkoa wa Pwani sana hususan halmashauri ya Chalinze.
Ndio.
Nasema baada ya ile ligi ya kugombea ubingwa wa kata ya Pera wa mchezo wa rede inayokwenda kwa jina la Mkango Rede Cup. Sasa ligi hiyo itaendelea tena Jumanne ijayo kwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza kuchezwa. Mchezo huo ambao utazikutanisha timu ya wadada wa Qatar Kilalu Rede Club na Sof Rede Club utachezwa katika uwanja wa Mkango Arena uliopo Chalinze kwa Mwarabu. Mchezo mwingine wa nusu fainali ya ligi hiyo utapigwa Jumatano ambapo timu ya Magome Red Club watawavaa Pingo Red Club. Sports Corner ya Chalinze FM ilizungumza na mwandaaji wa ligi hiyo Jackson Mkango ambaye pia ni diwani wa kata ya Pera. Alieleza kuhusiana na maandalizi ya michezo hiyo pamoja na mambo mengine. Tukamsikie kwanza hapa mheshimiwa diwani, alafu kuna swali nakuja ninyi nimuulize bwana Zalala, kuna kitu kidogo anieleze kuhusiana na wadada wa Qatar.
Ndio.
Ni kweli taarifa uliosikia. Sisi na timu nne ambazo zimeingia hatua nusu fainali tumekaa kikao kwa pamoja, tujadili kwa kutosha, na tumekubaliana kwamba tarehe Jumanne itakuwa mchezo wa kwanza nusu fainali kati ya Kilalu na Sofu, lakini Jumatano itakuwa mchezo wa pili ambao utakutanisha wetu wa Magome na Pingo.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Pera Jackson Mkango, hii michezo tunajua hatua ya mwanzo ilifanyika nyumbani na ugenini. Sasa hizi nusu fainali na fainali ambazo zinatoka katika maeneo tofauti tofauti, unakwenda kucheza katika uwanja upi na eneo gani?
Uwanja safarini ni mmoja tu, badala ya kucheza ugenini kwa ni mmoja, utakuwa ni uwanja ambao tumeuchagua pamoja, unaitwa Mkango Arena,
Uko katika kitongoji gani?
kitongoji cha Pera.
Sasa mpaka sasa hivi tunapokwenda kuzungumza maandalizi au taratibu za kama mwandaaji kuelekea nusu fainali hiyo hizo mbili yapoje?
Na sisi tumejipanga vizuri kama waandaaji, kwa maana kwamba tutaboresha maandalizi ya uwanjani, lakini pia tutakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini pia tutawakaribisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali waweze kushuhudia mashindano hayo.
Vipi sasa zawadi kwa washindi zimebaki zile zile ama kunaweza kukaongezeka?
Kuongezeka kuongezeka, tutajua jinsi hiyo hiyo siku ya Jumanne tukiwa pale uwanjani.
Lakini mpaka sasa hivi tunakwenda mitamboni, kwa maana zawadi ziko pale zile.
Ni zile zile.
Unaambia nini sasa wanapera, timu shiriki, mashabiki, hasa waliokuwa nje ya kata ya Pera?
Mimi niseme tu kwa ndugu zangu wote, wadau wote wa mpira wa redi popote walipo na timu zinazoshiriki wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Mkango Arena.
Asante sana mheshimiwa.
Karibu sana.
Bana, imerejea rede.
Rede imerejea.
Na Jumanne hapo kinaanza kuchapika. Zalala, mwanzoni ulikuwa mratibu.
Ndio.
Saizi ipoje? Bado mratibu au baada ya kile kikao mambo yamebadilika?
Hapana, sasa hivi mimi sio mratibu.
Saizi unakwenda kama shabiki wa Kilalu, wadada wa Qatar au sasa si Zalala.
Ehe, hapana. Mimi nakwenda pale kama Sports Corner, Sports Corner.
Mdau wa michezo kama yani si unakuwa una bendera mbili?
Bendera moja tu.
Unajua kwa mfano tukiangalia hizi mechi za CAF Champions League au za shirikisho, kwa mfano labda tuchukulie labda Simba na MC Alger, tufanye hivyo labda, au Yanga si na MC Alger ile ya Algeria, si ndio?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Wale waandishi wanakuja kama waandishi, lakini wanakuja kama sehemu nyingine ya mashabiki wa MC Alger kwa sababu inawakilisha nchi yao, si ndio?
Nchi yao. Ndio.
Na kwa mtu mmoja akanipenyezea akaniambia wale wadada wa Kilalu, ile wadada wa Qatar, ile muasisi wa jina la Qatar lilitoka kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Akaniambia mbona hiyo Qatar wakati tunatengeneza timu tulimpigia simu mkongwe, mbona sisi tunatengeneza timu yetu ya Rede vipi? Akasema sasa nyinyi ili kuonesha jinsi gani sisi tuna hela itabidi tuitwe wadada wa Qatar. Nikasema Zalala.
Kweli kweli kama waandishi sio nani tu, hata tunapo kwa mfano kipindi fulani Ruvu Shooting pale wakati ipo hapa, wanakwenda kucheza labda na Morogoro, wanaenda kucheza labda na Manungu.
Kabla ijayo ya mkoani Iringa. Ndio.
Kipindi kile tunatoka sisi kama waandishi kwenda kuisupport ile timu, lakini tunakwenda kule sawa kama waandishi, lakini tunakwenda kama supporters wa Ruvu Shooting.
Ndio. Wa Ruvu Shooting. Ndio.
Lakini kwa mashindano kwa mfano kama haya ya ligi kuu hapa, Wallace Karia ni anajulikana ni mwanachama wa Simba. Yeye akiwa rais pale ni rais wa timu zote. Kwa hiyo mimi ninakwenda kama Sports Corner, siendi kama ni mmoja wa wadau au wa supporters ya wadada wa Katari.
Wadada wa Qatar.
Lakini kama litakuwa lolote linanihitaji mimi, kwa kweli sitoacha kuliongelea au kulisapoti kwa namna moja au nyingine, ili mawili, labda kuleta ladha au kuleta ushindi au kuleta, kwa sababu lazima tukubali kuna vitu vingine ukwepeki.
Kulisupport.
Inapofungwa Kilalu, watu wote wanaokaa Kilalu wamefungwa.
Okay. Na ni jambo ambalo wewe hutaki litokee.
Sasa itatokeaje wakati wewe upo?
Sasa hapo ndugu zangu mtakuwa mmenielewa wapi nilipokuwa nikisimama na Bwana Zalala.
Kwa hiyo wewe ni mdau
Mimi mdau, upande mwingine nitakuwa mdau, lakini naenda pale, nikienda pale kwa sababu tuna mwaliko rasmi wa Sports Corner.
upande mwingine.
Kama zamu hiyo itakuwa sio ya kwangu kutoka Sports Corner kwenda kwenye mechi hizo, basi mimi nitakwenda kama Kilalu.
Ndio.